Naam, karibu tena. Baada ya serikali kupitia Wizara ya Elimu nchini kuanzisha mfumo mpya wa elimu wa CBC ambao unatilia maanani ukuzaji wa vipaji kwa wanafunzi kuanzia shule ya msingi hadi taasisi za juu, wazazi wameshauriwa kuhakikisha wanao wako shuleni ili wanufaike na mfumo huo. Akitoa ushauri huo kwa wazazi katika shule ya msingi ya Vialo, mwalimu mkuu wa shule hiyo Nicholas Mutange amesema kwamba mfumo huo mpya unasaidia wanafunzi kuweza kujiendeleza na maisha yao ya baadaye.
Uende kuhesabiwa, si ilikuwa hivyo? So wakati serikali ya Ruto ilichukua nafasi, kitu cha kwanza walitusaidia, walituelezea wakasema wale ambao walimu wakuu walienda nje, Kakamega, Siaya, nafasi imefika, wafanye nini? Warudi nyumbani. Nakwambia nilikuwa wa kwanza wakati nilipigia mama nafasi simu, akaniambia fanya hivyo, na wakati nilipata mwito kwa wiki 2 nilikuwa nimepata barua ya kurudi nyumbani. Shule ikiperform vizuri, haya nyingine yatafanya nini? Yatakuja. Nataka kushukuru kwa sababu nao performance tuliingiza, shule imefanya vizuri. Lakini nilikuwa nawauliza hawa kwa board, nikamwambia na watoto wetu walienda wapi? Kwa sababu watoto wengi ambao nimeuliza, hata nilikuwa kwa parade with a good chaplain pastor ambao watu naongea, nikamuuliza watoto walienda wapi? Nikamwambia watoto, hebu inueni wale wa Quaker school, wale wanatoka kwa Friends, labda waziza naomba waziza Bidaru, waziza Wamage, Friends school. Niliona handful of hands, mikono chache. Wandazi ya kujeshi zero zero, hakuna hapa. Mimi ni kuna penye wameenda kwa shule yao kujenga. Au nimeuliza hata nilikuwa kwa parade with a good chaplain pastor ambao watu naongea, nikamuuliza watoto walienda wapi? Nikaambia watoto, hebu inueni wale wa Quaker school, wale wanatoka kwa Friends, labda waziza naomba waziza Bidaru, waziza Wamage, Friends school. Niliona handful of hands, mikono chache. Wandazi ya kujeshi zero zero, hakuna hapa. Mimi ni kuna penye wameenda kwa shule yao kujenga.
Bwamiwa sinikabezande bwana. So mwencourage abana bandi kuza mwitembere. Then let's also value mambo ya masomo, bana bakolenji wasome. Mimi naheshimu uongozi yenye iko saa hizi, abe MCA, abe MP, abe governor, wacha watu wafanye kazi yao. Wacha Mungu awape maarifa, wafanye kazi, wamalize kazi yao. Mimi siko kwa siasa. Unajua mtu anakora ngona ndije na ikesabi. No. Mimi nasaidia because mimi mwenyewe nilisaidiwa. Sidasoma nike nasa chatandoka inyume. Karibu kizibango bado je barora karibu mpaka kuraumiza. Baenza kwinzi babara za mkerasi. Eh? But kutoka mahali nilitoka.
Hapa hii shule haina watoto na ni shule kubwa sana, shule yenye ilianza kitambo kitambo, mimi nikiwa Keveye Girls. By that time it was a mixed school Keveye. Sisi ndio tulianzisha boarding ya girls, Keveye Girls, nikiwa head girl hapa. Yes. Na wakati huo Bielo ilikuwa inasikika sana, Bielo Secondary. Saa hii shule imerudi chini kwa sababu ya nyinyi wazazi wa Bielo wenyewe. Tafadhali mwaka huu mlete watoto hapa. Hata imefika wakati tutaambia MCA, bursary yako, wewe ni MCA wa Chavakali, bursary yako ya Chavakali, mzazi mwenye amepeleka mtoto humbara usimpatie, ili walete hapa watoto na pesa hizo zisaidie shule ya Bielo. Ama naongea vibaya, sivyo? Tulete watoto hapa, pesa zetu, wazazi wetu na ama watoto wetu wafaidike wa shule yetu ya Bialo.